Poleni sana. Mzee Mlalila tulikuwa tunampenda, lakini sasa Mungu kampenda zaidi, na mimi nilikuwa ninamtegemea sana. Mara nyingine nilikuwa naweza tu kutoka nyumbani nikaja hapa ili anishauri niweze kwenda kufanya kazi, lakini nimepata pengo kubwa ambalo haliwezi kuzibika. Lakini kwa sababu Mungu ni mwema, nina imani anaenda kuwainua wengine ambao sasa wataweza kunishauri ili tuweze kufanya vizuri. Lakini kabla sijaenda mbali sana, Mzee Mlalila tulikuwa ukumbini, ghafla tu kaanguka, Green Guard wakambeba, tukatoka naye nje. Nilikuwa nimemwegemea, nikafikiri sasa tunampepelea ili aweze kubadili hali ya hewa ambayo ni nje, apate oksijeni. Na kwa bahati mbaya sana tuliona bado hatupati msaada wowote. Ndipo katibu wa wilaya alipoamua kutafuta gari ili tumkimbize hospitali. Tunafika naye hospitali, kwa bahati mbaya sana alikuwa amefariki dunia. Tukabaki tunamtunza pale ili tukaendelea na process zingine.